Karibu tena na leo tunaianza movie hii hapa mpya kabisa yenye mafundisho makubwa sana kuhusu maisha. Huyu jamaa anaitwa Michael, yuko na mke wake hapa anaitwa Esther. Esther na Michael wamefunga ndoa, ni wanandoa ambao wanapendana sana, lakini ndani ya ndoa yao kuna changamoto. Changamoto gani hizo? Wacha tuja kuziona. Leo wako hapa wanacheza, wanalishana, ni wapenzi na mapenzi siku zote huwa yanakuwa na mbwembwe nyingi sana pindi ambapo mtakuwa mnapendana. Wameingia zao chumbani, lakini kuna dada wa kazi hapa akawa anawaangalia na kutamani kile ambacho anakifanya. Sema ah, jamani, kumbe kuolewa ni raha. Yani anabebwa, anaingizwa ndani, natamani na mimi siku moja niweze kuolewa. Amemfikisha jamaa mke wake ndani, alafu haraka haraka anaenda kufunga mlango, akarudi hapa, anataka apate tendo la ndoa kutoka kwa mke wake. Lakini wakati anataka kuendelea, mwanamke akawa hataki, anaambia hebu niache bwana nikwambie kitu. Sema unaambia kitu gani tena? Hebu njoo hapa. Akawa anataka kumwandaa, lakini bibie amegoma, anamwambia sitaki tendo. Jamaa anamuuliza kwa nini, akamwambia ah, unajua sikiza nikwambie, mimi umenioa nikiwa na bikra, kwa hivyo naona kauitoa bikra yangu kwa sasa, naona kama vile unanichafua, alafu hatujafanya ibada bado, kwa hivyo naomba kwanza tusali. Da, jamaa ikabidi achoke. Bibihe anaendelea kufanya maombi, eti muda wa kutoa tendo la ndoa yeye anafanya maombi, alafu kaolewa, anamwambia kwamba hataki kutolewa bikra yake, itamchafua imani yake. Ni ngumu. Jamaa ikabidi atoke zake huku, ana hamu kweli kweli, lakini sasa afanyaje? Bibi amekataa na yuko zake ndani, yuko bize sana kufanya ibada. Jamaa anasikitika, ajui afanyaje. Bibie yuko ndani huku anaendeleza ibada zake. Alipomaliza ibada anashangaa jamaa hayupo, anasema ina maana kanikimbia hapa badala ya kufanya ibada yote, yuko wapi? Ikabidi atoke amtafute mme wake, yupo wapi? Nje sebleni pale kuna dada wa kazi huyo hapa. Ikabidi aje amuulize, vipi, umemwona shemeji yako hapa? Akasema ah, shemeji nilimwona anaingia huko jikoni, sasa sijajua anaenda kufanya issue gani. Akasema oh, basi sawa, hebu ngoja kwanza niende nikamtazame. Jamaa yuko jikoni hapa. Anambia sasa umekuja kufanya nini huko? Akasema ah, nimeona tu bora nije kutengeneza vitu hapa. Akasema hapana, dada wa kazi si upa utakusaidia. Akasema ah, unajua mimi nakupenda alafu nina hisia nawe, sasa nimekuja huku nipatie tendo, nimejisikia vibaya. Jamaa akasema sikiliza, mimi si mke wako, nitakupatia. Kumbe utanipatia lini sasa? Kwa sababu tendo la ndoa ndilo ambalo linamfanya mwanamume akae sawa, na mimi nina hisia na wewe. Sasa unaponinyima mke wangu, nafikiri mimi nitajisikiaje? Hebu acha basi hiyo tabia, kwa sababu inanikera na inanifanya nipoteze upendo kwako. Akamwambia ah, unajua mwili wangu ni hekalu la Mungu, kwa hivyo sitaki kulichafua kwa sasa, ni bikra na nahisi nikitolewa bikra hii, ukinitoa naona kama vile nitauchafua mwili wangu. Kwa hiyo niache kwanza nifanye zangu ibada, nimalize mambo yangu, alafu ndipo nitakupatia tendo. Da, jamaa kachoka sana, lakini baadaye ikabidi ampigie simu mama yake hapa, anaambia yani mama, hii ndoa kiukweli imekuwa ni mtihani sana, tangia nioe mke wangu anakataa eti kunipatia tendo la ndoa, anasema nitamchafua. Sasa mama, hii inakuwaje? Mama anasema hapana, huyo ni mke wake wa ndoa, hakuna imani ambayo eti inamkataza yeye asikupatia tendo la ndoa wakati tayari mmeshafunga ndoa, hiyo inakuwaje? Asema ndio hivyo, yani hata sijui cha kufanya. Kidogo bibi akaingia hapa. Sijui anataka ampatie, wacha tuone kama leo atampatia. Yuko sasa kitandani, anaambia mpenzi wangu usijisikie vibaya, unajua hiki ninachokifanya ni kwa sababu tu ya imani yangu. Akasema sawa, imani ipo, lakini mimi si mume wako wa ndoa. Akasema ndio, wewe mume wangu wa ndoa, lakini kwa misingi yangu bado. Akasema hakuna cha bado, mimi nakuhitaji, naomba basi tufanye tendo na wewe, si unajua tena nimemisi. Hebu anamwelekeza namna ambavyo anajisikia, lakini bibi haelewi kabisa. Anasema ina maana unataka tena nirudie kuongea maneno ya mchana hali ya kuwa tayari nimeshakwambia, hebu nielewe basi. Akasema mimi kiukweli siwezi nikakuelewa juu ya hali hii kwa sababu inanitesa sana kihisia, na wewe ndio mke wangu. Akasema my God, huyu Mungu amenikutanisha na mtu gani bibie? Akajikuta tena anataka aanze maombi na kumwambia sikiliza, nivumilie katika kipindi hiki, nikimaliza nitakupatia tendo la ndoa. Akasema uvumilivu umenishinda, huu ni mwezi wa tatu tangia nikuoe, inakuwaje? La, mwezi wa tatu hajapewa tendo, eti bibi anafanya ibada. Amehama chumbani, leo amekuja kulala hapa sebleni. Jamaa akamtazama, anajishika, ana hamu sana na hataki kumsaliti mpenzi wake. Ikabidi atumie fursa ile ya kulala kwake Aanze kumchezea, labda anaweza akafanikiwa kutembea naye. Anashuka chini hapa kidogo, anavua nguo yake kwa kutumia ulimi, ili mradi labda anaweza akaamsha hisia zake, alafu akampatia tendo. Lakini anaogopa, anafanya taratibu ili asije akastukiwa. Anaingia katika gauni lake lile, ataka azame chumvini. Bibi akaamka kumuuliza unafanya nini? Akasema mimi ni mume wako. Ananiuliza tena anafanya nini? Akasema wewe ni mume wako ndio, lakini ujinga huo unaofanya eti unataka ulambe, unataka ulambe nini? Yaani Mwenyezi Mungu amekupatia mdomo huo, alafu unataka uingie huko. Huo ni ujinga gani? Akasema jamani, wewe si mke wangu. Akasema sawa, mimi ni mke wako, lakini kwa sasa sihitaji tendo la ndoa. Niache nibaki kwanza na bikira yangu, alafu nikimaliza masuala mazima ya ibada nitakupatia. Jamaa analalamika sana. Mwanamke anashindwa kumwelewa mke wake wa ndoa, eti bibia yuko ndani hapa anafanya maombi. Hebu tuambie, ni dini gani ambayo inakataza mwanamke wa ndoa kumpatia tendo la ndoa mume wake eti kisa atachafuliwa kwa kuwa yeye ni bikira? Yuko ndani anafanya maombi, lakini kwa upande wangu naona hii hakuna imani ya namna hiyo. Ukishakuwa mke wa ndoa basi wewe ni mali ya mume wako. Jamaa ikabidi amwelezee kwa upana wa mama yake, anambia hii hali huku inaendelea na kiukweli sijui haya maisha yatakuwaje. Hataki kunipa tendo la ndoa, kila siku namng'ang'aniza, lakini msimamo wake ule ule. Mama anasema sikiliza nikwambie, huyo mchunguze, yawezekana kuna tatizo ako nalo na ndio maana anakufanyia vitu kama hivyo. Haiwezekani mwanamke ambaye ana akili timamu eti akunyime tendo la ndoa kisa tu yeye ni bikira, hataki umtoe usichana wake. Ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini baadaye wamekutana katika dina hapa, wanakula chakula. Unajua jamaa anampenda sana mke wake, wanafurahi, wanacheka, lakini inapofika usiku vita inaanza, dada hataki kutoa mzigo. Baadaye bibie mfanyakazi yule yuko zake huku anajiandaa fanya fanya usafi, anakuja anamuuliza, ina maana bado hajamaliza? Akasema ndio, nilikuwa nafanya kazi huko. Akasema sawa, lakini sikuoni katika ibada, kwa nini? Akasema huwa anakuwa busy na kazi. Akasema sawa, pamoja na busy wako wa kazi, leo ninakuhitaji uje tufanye yote ibada, kwa sababu sitaki nikuache, inawezekana ukahatarisha ndoa yangu. Kwa hali hii jamaa usiku anaamka, mashine imesimama, bibia yuko hapa, lakini atamwanzaje? Hapo ndipo kazi ilipo. Ikabidi amshike kwanza, amtomase kidogo. Bibia alikuwa amelala, sijui atafanikiwa, wacha tuone. Anaendelea pale kufanya mambo yake, lakini bibie kaamka bwana, anaambia mimi nikwambiaje? Akasema hakuna cha kuniambia, please, naomba, nimeshikwa sana. Akamwambia mimi nipo katika mfungo wa siku 40, nikimaliza siku hizi 40 yawezekana nikakupatia tendo la ndoa. Yaani inawezekana. Da, bwana, hii ni hatari. Lakini leo yuko jikoni hapa anaandaa chakula ambacho mpenzi wake siku zote huwa anakipenda. Anaandaa chakula hiki lengo walau kumlainisha basi bibi aweze kukubali, aweze kumpatia tendo la ndoa, maana mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Jamaa amemaliza kupika, kumbe bibi yuko zake ndani hapa, alikuwa amelala bado. Akafika kitandani, anamwamsha na kuambia amka uweze kupata breakfast. Bibie ikabidi amke kidogo, anaambia leo nimekuandalia breakfast ambayo unaipendaga siku zote, hebu amka basi. Akasema wow, asante sana. Uliamka muda gani? Akasema niliamka nikaandaa chakula hiki hapo kizuri, mpenzi wangu, njoo nikulishe alafu tuongee kitu kizuri basi, please, naomba unielewe. Leo wakati bibie yuko hapa anatazama mahubiri katika TV, anasema amen amen, nimebarikiwa. Kidogo mama huyo hapa anafika, anamsalimia, anamwambia sitaki salamu yako, we mwanamke gani ambaye unashindwa kumpatia mwili wako mume wako wa ndoa? Yaani imani yako na dini yako ndio inayokuruhusu kwamba usimpatie tendo la ndoa mume wake. Kwa hiyo hao watoto mtawapata vipi? Akawa anamuita mwanaye Michael. Leo bibie kapata moto. Anamuuliza Michael yuko wapi? Alisema Michael yuko juu huko, alikuwa bafuni. Akasema sasa sikiliza nikwambie, toka hapa, sitaki nikuone kwanza saa hizi, alafu kaniitie mdada wa kazi aje kunichukulia vitu vyangu hapa. Dada wa kazi huyu hapa akaja akampokea vizuri, akasema ujambo binti yangu. Akasema si jambo sana. Akasema da, kwanza umekuwa mzuri na kwa staili hii unaweza sasa nikakupatia majukumu. Wewe beba kwanza begi hiyo hapo kaweke ndani chumbani kwangu, tutaongea baadaye. Jamaa anakuja hapa Anamwambia hivi, unawezaje kutoa siri zangu humu ndani alafu nampatia mama yako eti ya kwamba mimi sikupatii tendo la ndoa? Jamaa akasema kiukweli nilichoshwa kwa vitu ambavyo ulikuwa unanifanya kila siku na kuomba unaninyima, ikabidi nimshirikishe mama ili mradi aweze kutambua, na ndio maana anafahamu haya yote. Bibi akamwambia sasa sikiliza nikwambie, mama yako yuko hapa amekuja. Asema we, mama amekuja? Akasema ndio, mama amekuja, yuko sebuleni anafoka kweli kweli, yani sina hata amani. Jamaa ikabidi atoke aende kumtazama mama. Anamfahamu mama ana vituko sana. Akaenda sebuleni akamkosa, ikabidi aje chumbani hapa akamsalimia kiheshima ya kabila lao, kisha akamwambia mama, umefika? Akasema nimefika mwanangu, pole kwa changamoto zote ambazo umekutana nazo hapa ndani. Akasema asante mama. Akasema lakini wewe na huyu mwanamke wako naona kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikaendelea. Huyu mwanamke hafai. Akasema mama, najua ana changamoto zake, lakini naomba usije ukamzingua akabadilika akaondoka, kwa sababu mimi nampenda sana. Akasema unampenda eh? Hakuna cha upendo huo. Akasema mama, please nakuomba, huyu mwanamke ndoa haina muda mrefu, lakini naomba umpatie muda basi. Mama akasema hakuna cha kumpatia muda, nimekuja hapa nitamnyoosha. Haiwezekani eti ukamuoa halafu akupatie tendo la ndoa. Mimi nataka wajukuu hapa. Baadaye akamuita dada wa kazi akamwambia hebu kaa hapo tuongee vizuri. Akamuuliza vipi humu ndani unaishi nao vizuri, hawakutesi hawakufanyaje? Bibi akasema da, naishi nao vizuri. Akasema basi sawa. Na vipi huyu bosi wako wa kike yuko sawa? Bibi anasema kiukweli yuko sawa tu, anaishi na mimi kama vile mdogo wake, hana shida yoyote. Akamwambia sasa sikiliza nikwambie, kama ufahamu huyu bibie ni mchawi na hafai. Dada anasema ni mchawi. Akasema ndiyo, usimwone vile anafanya ibada anafanya nini, lakini ana mambo ya kishirikina sana na anamloga mume wangu, na ndio maana siku zote hataki hata kumpatia unyumba. Kwa hivi ninavyokuambia, tangia ndoa hadi leo hajaweza kumpatia tendo la ndoa. Kwa hiyo please, nahitaji wewe nikumilikishe uwe mama mwenye nyumba wa hii nyumba, na ikiwezekana mwanangu akuoe wewe uwe mke wake wa ndoa. Tutengeneze mazingira huyu bibi aweze kuondoka, kwa sababu anachokifanya ni kumtesa mwanangu. La, atafanikiwa? Wako zao asubuhi hapa, bibi anafanya ibada ili mradi wale waweze kula chakula. Mama kashakula tayari, anasema wewe fanya maombi yako hayo ya kijingajinga, sisi tunakula. Kwanza mwanangu hapo umefanya makosa kabisa kumuoa. Jamaa anamwambia mama, usimkatize ibada yake, anafanya ibada. Anasema ibada gani bwana, huyu ni mchawi mshirikina mkubwa. Angekuwa anafanya ibada asinge kunyima tendo la ndoa. Aisee, leo dada wa kazi yuko hapa, wakati anaoshaosha vyombo mama akaja hapa. Anamwambia uko hapa? Asema ndio niko hapa mama. Vipi maendeleo? Akasema anaendelea vizuri, nafurahi sana kukuona. Kwa kweli binti yangu ni mrembo sana. Akasema asante, lakini kama nilivyokuambia jana, nahitaji sasa nikumilikishe wewe uwe mama mwenye nyumba hii nyumba, na nitatengeneza mazingira huyu bibi aweze kuondoka, alafu wewe uishi na mwanangu kama mke na mme. Bibi hataki, anaona kuogopa fulani hivi, lakini sijui atachukua maamuzi gani. Baadaye jamaa anarudi ndani hapa, anamwambia mpenzi wangu, kikweli sijisikii vizuri. Akamwambia ndio nafahamu, mama yawezekana amekukwaruza, lakini naomba msamehe. Akasema da, kikweli jinsi ambavyo anaenda maneno yake yananiumiza. Akasema pole sana kwa hiki ambacho kimetokea, lakini yote haya sababu ni wewe, please naomba usininyime. Akasema sikiliza, sio kwamba mimi nakunyima, lakini nilikuwa naambiwa nikifanya tendo hili la ndoa naumia sana. Kwa hiyo labda basi tukifanya wewe unafanya taratibu, sawa mpenzi wangu? Akamwambia sawa, nitakuwa nafanya taratibu. Akamwambia basi leo naweza nikakupatia. Leo amekubali kutolewa bikra huyu bibie, na imani itatoka. Baadaye dada wa kazi yuko ndani hapa, mama akamletea zawadi, akamwambia umeziona hii zawadi ni nguo. Akasema mbona nguo nzuri hivi? Akasema ndio, nimekuletea hizo nguo kwa ajili yako. Kuanzia sasa wanatakiwa uzivae hizo ili mwanangu aanze kukutamani na kukupenda, na uwe unajipelekesha chumbani kwake, unatandika nguo, vitanda, vitu kama hivyo, alafu unatengeneza mazingira ili mradi ya kumshawishi tu akupende. Lakini bibie ana wasiwasi sana, lakini mwisho wa siku anapokea zile zawadi. Atafanya nini leo? Mama yuko sebuleni, bibi anataka kutoka hapa, Esther ikabidi amfate, akamwambia anataka niende kanisani. Akamwambia oh, Unataka uende kanisani, si ndio? Kwa hiyo hilo kanisa lako ndio linalokufundisha mambo ya kichawi, si ndio? Yaani unaenda kanisani kujifunza uchawi. Sasa wewe utakuwa ni pasta wa uchawi na utafungua kanisa maalum kabisa la kufundisha wanawake wenzio wawanyime wanaume zao katika ndoa. Mjinga mkubwa wewe, toka hapa mbele yangu. Bibie ikabidi yake basi sawa, ngoja mimi niende kanisani. Akasema kanisa gani wewe mchawi? Huyu mama ni hatari. Leo dada wa kazi Joy bwana kaingia chumbani kwa jamaa bila ruhusa. Jamaa toka chooni anamkuta hapa, anamuuliza unafanya nini? Akasema nimekuja hapa kukutandikia kitanda, naona bosi hayupo.
Kitanda.
Bwana ile kugeuka huku nyuma, Mungu wangu, kivazi alichokivaa ni hatari. Na jamaa kumbuka na uchu, sijajua kama alipewa tendo siku ile, lakini dada amekuja kwa lengo la kumtamanisha. Amemaliza anamwambia nikupatie huduma nyingine au niende? Jamaa anamwambia wewe nenda tu, kama umemaliza kutandika kitanda sitaki kitu kingine. Huyo jamaa sijui itakuwaje. Lakini ile wakati anatoka tu mwenye nyumba amefika hapa, anamuuliza umetoka wapi? Uko juu, si chumba cha mume wangu? Akasema kuna funguo nilidondosha kule, kwa hivyo nilifuata. Akasema funguo ya namna gani ambayo imekufanya uende kufuata namna hivyo? Alafu hizo nguo fupi na nzuri kama hivi amekununulia nani? Bibi akasema hizi nguo amenunulia mama. Bibie ikamuumiza sana hii kwamba hizi nguo amemnunulia mama yake mzazi. Anapanda ngazi lakini anaishiwa nguvu kutokana na majibu haya hapa. Leo bibie yuko hapa na mpenzi wake, lakini mama anasema sikiliza mwanangu, niwaambie nataka nimtambulishe huyu dada wa kazi kama mke halali hapa ndani. Kwa hivyo huyu mke wako wa sasa ikiwezekana aondoke. Bibie ikabidi aulize, lakini mama, mbona unachonifanyia sio sahihi, kwa nini? Mama akaanza kuita pale, lakini wakati anaita jamaa anamwambia mimi ninafahamu huyu hapa ndio mke wangu, kwa hivyo huyu dada wa kazi ambao anataka useme awe mke wangu sitamkubali. Mama akamuita dada wa kazi, Joy, njoo hapa binti yangu, huyu ndiyo binti ambaye unastahili umuoe wewe hapo Michael, kwa sababu ana vigezo vyote. Akasema mama, huyu ni mfanyakazi wa ndani, alafu inawezekana vipi mimi nikamuoa? Dada akapata hasira hapa, Esther akaondoka. Jamaa naye ikabidi amfuate, akamsukumiza dada wa kazi akaondoka zake. Mama eti amemleta huyu bibie amtambulishe awe kama mke halali humu ndani. Dada Esther anapitia machungu, yuko zake hapa analia mwenyewe. Kikweli alichofanyiwa na mama sio kizuri, ni dharau. Jamaa ikabidi aje hapa ili mradi aweze kumtuliza, akamwambia sikiza mpenzi wangu, wewe ni mwanamke wangu na siku zote utabaki kuwa mke wangu. Akasema hapana, unaona mama yako kitu ambacho nakifanya, yani amenidhalilisha mbele ya dada wa kazi, ya kwamba eti dada wa kazi ana thamani kuliko mimi. Kwa nini iko hivi? Kama hanipendi kwa nini hakuniambia tangia mwanzoni? Maisha gani haya ambayo mimi napitia? Kiukweli nimechoka. Akasema hapana, najua ndio naumia, lakini mimi sina chaguo lingine zaidi yako. Nimekupenda wewe na milele utakuwa mke wangu, umenielewa? Bibi akasema ndio, lakini hiki ambacho nakipitia kiukweli kinaniumiza sana. Mama naye anamfariji dada wa kazi kwa anaambia wewe usiwe na wasiwasi. Jamaa akaja hapa akamwambia asiwe na wasiwasi nini? Ina mama unakuwa hauniheshimu kabisa. Akamwambia heshima gani ambayo unahitaji? Mwanamke ambaye ni mchawi humu ndani hakuzalii watoto, alafu unambembeleza ya nini? Akasema mimi na yeye tumekubaliana, makubaliano yetu sisi mimi na yeye, wewe hayakuhusu. Kwa nini unaingilia vitu ambavyo haviwezekani? Mama akasema haiwezekani kwa nini? Huyu dada wa kazi atakufaa kwa sasa. Akasema hapana, siwezi nikamwacha mke wangu eti kwa sababu ya dada wa kazi. Akasema sikiliza, mimi ndio mama yako. Akasema sawa, wewe ni mama, una nafasi, lakini humu ndani siwezi nikamuoa mwanamke mwingine zaidi ya mke wangu. Jamaa akaondoka. Ugomvi kweli kweli na mama yake, lakini hakumuelewa kwa kile ambacho nakihitaji. Leo anamwaga hapa mke wake, anamwambia naenda kazini, lakini kuwa makini na watu humu ndani, na wakikufanyia kitu kibaya chochote nikirudi itabidi uniambie, sawa? Nakupenda sana mke wangu. Akasema hata mimi nakupenda pia, uende ukafanye kazi salama. Akasema sawa basi naondoka. Akasema sawa, nitakumisi sana mpenzi wangu. Ikabidi amwage hapa mke wake, anaenda kazini. Leo mama yuko hapa anakula ndizi na bibie. Bibie sasa hivi afanye kazi kabisa, Jamaa ikabidi afike hapa awaage, akawasalimia, akasema unasalimiaje hivyo? Sema mke wangu, sio namuita dada wa kazi. Akasema wewe dada wa kazi inawezekana vipi saizi anakula ndizi hapa alafu hajafanya kazi yoyote, kila kitu iko ovyo, ina maana kazi afanye nani? Mama anasema huyu sio dada wa kazi kuanzia sasa, huyu ni mke wako, kwa hivyo anatakiwa apate heshima zote, kamuite huyo mke wako humo ndani aje atufanyie kazi. Akasema mama, kweli unanivunjia sana heshima na hiki ambacho unachokifanya kiukweli mimi sikikubali kabisa. Saizi ni muda wa kufanya kazi alafu namwacha bibi anakula ndizi hapa. Hii ni tabia gani? Nje hapo nitamfukuza. Akasema wewe huyu huwezi kumfukuza na yupo hapa kwa ajili ya kuzalia na amejiandaa kabisa. Binti yangu kuwa na amani, huyu hapa ni mume wako. Akasema sawa, kama ni mume wewe ndio unamtambua, lakini mimi najua mke wangu ni mmoja tu. La, mke yuko ndani huku mawazo kweli kweli, anaumia, analia, analalamika na Mungu wake. Mungu wangu, jaribu gani hili ambalo ananipatia? Lakini bibi naye wakati mwingine kayataka. Kwa nini mwanzoni alikuwa anamnyima tendo mume wake kiasi kwamba hadi mume akatoa siri kwenda kwa mama yake? Bwana malasti boni hawa. Ukimchokoza kidogo mama bibie leo kaninyima. Analia, analia sana kutokana na yale ambayo yametokea. Yuko zake jikoni hapa anaandaa chakula. Mama akaja akamuuliza unafanya nini? Akasema namwandalia chakula mume wangu. Akasema una akili timamu? Ina maana ukaona haitoshi unataka umtengenezee sumu mwingi katika chakula mwanangu? Bibi akasema lakini mama, mbona una maneno makali? Akasema sio maneno makali, wewe haupaswi kumpikia mwanangu tena humu ndani kwa sababu nimegundua una roho ya kichawi, kwa hivyo unaweza ukamwekea ubaya wote mwanangu katika chakula. Bibie anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Ikabidi mama amwite Joy, Joy njoo hapa. Joy akafika akamwambia, umeona hiki ambacho nakifanya, wewe ndio unastahili kumpikia chakula mwanangu, ikabidi umfukuze huyu hapa. Bibi naye akapata nguvu, anamfukuza eti toka nje. Dada nauliza, yani wewe unapata nguvu wapi ya kunifukuza mimi? Akasema nimekwambia hivi, mimi ni mwanamke halali humu ndani kupitia maelezo ya mama, naomba utoke nje please, toka nje ili mradi uweze kuweka amani humu. Mama akamwambia sikiza nikwambie, huyu tunamfanya hivi. Bwana akampiga na bakuli la maji. Bibie analalamika sana, anasema mama, hiki ambacho unachokifanya hivi, mimi nimekukosea nini? Mbona nichukia hivi? Akasema sikuchukii, ila nachukia ujinga wako, kwa sababu mimi nahitaji watoto alafu wewe unaniletea ujinga. Bibi Joy akasema toka nje. Da. Bibie akainama hapa akawa anajifuta, lakini tayari ameumia, amemwagiwa maji machafu, ikabidi atoke tu aondoke zake. Baadaye mama anamwambia sasa sikiliza nikwambie, wewe ndio kumpikia mwanangu chakula, sitaki apike huu chakula kwa sababu anaweza akamwekea sumu au madawa ya limbwata ili mradi aweze kupendwa zaidi. Bibie amejifungia ndani, ameumia sana kwa kile ambacho amefanyiwa. Baadaye jamaa anafika hapa, anamuuliza mbona uko hivyo mpenzi wangu, kuna nini? Anasema leo nimepigwa, mama amenisema sana, amenifukuza eti nisikupikie chakula wewe kwa sababu nitakuwekea sumu. Jamaa akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, yani amenipiga sana na hayo maji, amenimwagia maji machafu. Akasema bwana, ngoja niende nikawaone huko huko, watanifahamu mimi ni nani. Watafanya nini sasa? Atafanya nini huko ambapo anaenda, kwa sababu mama yake tayari msimamo ni ule ule ya kwamba Joy dada wa kazi ndiyo mke sasa ambaye anatakiwa abakie hapa ndani, alafu huyu Esther ambaye ni mke wa halali anatakiwa aondoke. Nini kitafata? Hebu tusubiri katika episodi ya 4, itakuja kujibu majibu yote hayo, na mwisho wa ugomvi huu kati ya mama na mwanaye utakuwaje? Je, kijana atakubali kumwoa dada wa kazi na kumfukuza mke wake, au atakubali kumfukuza mama yake mzazi na dada wa kazi ili mradi aweze kubakia na mke? Haya yote
Tutakuja kuyaona katika episode ya pili.
kubwa zaidi kuwa wa kwanza tu kusubscribe katika chaneli hii, lengo uwe wa kwanza kuweza kuzipata video zote kali za movie nzuri ambazo nitakuwa naziweka hapa. Lakini kwa sasa nikutakia wakati mwema.